Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule kwenye bunge la Seneti, ambapo gavana wa Samburu County Mheshimiwa Lati Lelelit alikuwa amefika ili aweze kujibu maswali kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akitumia rasilimali za umma pale kwenye kaunti ya Samburu County. Lakini baada ya kufika pale, watazamaji wangu, yeye ni kama hakuwa tayari, na kwa upande mwingine nao wale maseneta, watazamaji wangu, walikuwa wamemsubiri kwa kipindi kirefu, na kwa hivyo walikuwa wamekasirika, na hapo ndio vuta ni kuvute zikatokea. Na tunapozungumza sasa hivi, spika wa bunge la Seneti Mheshimiwa Amason Kingi amelazimika kutoa amri huyu gavana aweze kukamatwa na kupelekwa kwenye kituo cha polisi haraka iwezekanavyo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na watazamaji, mambo yamechemka siku ya leo kule kwenye bunge la Seneti. Kwa mara nyingine, watazamaji wangu, maseneta wamejipata taabani kuwaita magavana ambao wamekuwa hawataki kufika kwenye bunge la Seneti ili kujibu vile ambavyo wamekuwa wakiendesha shughuli kwenye kaunti zao. Kuna gavana wa jijini Nairobi, watazamaji wangu, Mheshimiwa Johnson Sakaja, ambaye pia mtindo ni huo huo, anaitwa alafu afiki, mpaka ikalazimika Senate ikatoa amri aweze kukamatwa. Sasa huyu mwingine, watazamaji wangu, wa Samburu County ni hivyo hivyo, ambaye amekuwa akiitwa ajiwasilishe pale kwenye Senate Committee bila kufika. Yani kuna baadhi ya viongozi, watazamaji wangu, ama magavana ambao wanadhani ya kwamba they are above the law, hakuna chochote ambacho wanaweza kufanyiwa, na ndio unaona wamekuwa wakisusia, wanaitwa wafike kwenye ofisi za Senate wanakataa kufika. Lakini siku ya leo, watazamaji wangu, ni kama chuma chao kimekuwa motoni, kwa sababu maseneta walikuwa tayari kudeal na yeye proper, na walikuwa wameanza kumsukuma kumpeleka pale ndani ya Senate aende akajibu maswali. Kwani umekuwa wapi hiyo siku zote? Mbona umekuwa ukikataa kukuja kuulizwa maswali? Watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule kwenye bunge la Seneti muweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, ambapo kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya maseneta na huyu gavana wa Samburu County Mheshimiwa Lati Lelelit. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hii video ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Is that the governor for Nairobi, who is my friend and a former colleague, a person I have fought so many battles with in this Senate, he goes and says, I will not appear before the committee. Then the Speaker, in the morning, he sends a letter to the committee and says, gentlemen and lady, I am willing to appear. When can I come to appear before you? Mr. Speaker, these games that are being played with Parliament must be brought to an end. Mr. Speaker, the only person that can bring that game to an end is the Speaker of the Senate of the Republic of Kenya. Mr. Speaker, stand your ground. You cannot have people coming from Samburu to address the media inside Parliament. We don't do it ourselves, Mr. Speaker. As a leader in this house, I cannot go out there and address the media inside Parliament. I can't. You have directed where I can talk to the media. That's where I go to talk to the media as a speaker. How can a fugitive, a person, Mr. Speaker, who has a warrant of arrest hanging on his neck, come to Parliament, address the media, and call our bluff? How can that be allowed, Mr. Speaker? Mr. Speaker, my request is very simple. The Speaker direct Major Sorobit, the Chief Sergeant at Arms, to personally get the governor of Samburu arrested and locked up in Parliament Until the next time CPAC will be sitting, then he can be produced to us. We can have a conversation, Mr. Speaker. These games must come to an end, Mr. Speaker. I thank you.
Now, honorable senators, I think you've made your point. Senator Eddy, I think the point has been made. Which clarity are you seeking, Senator Eddy?
Mr. Speaker, this is a very serious matter.
He will run away, bwana. We want to go and arrest.
Mr. Speaker, a citizen's arrest in Kenya is actually a legal mechanism that allows private citizens to be able to arrest people who are suspect under our laws. If you read the criminal procedure code, Cap 75. Mr. Speaker, how comes these two governors have appeared before the
Na mtazamaji, bunge la seneti limekuwa na kipindi kigumu sana kukabiliana na hao magavana ambao wamekuwa hawataki kufika pale kwenye bunge la seneti ili waweze kujibu maswali na kuulizwa vile ambavyo wanaendesha shughuli pale ndani ya county government, kwa sababu kuna baadhi ya county za watazamaji wangu ambazo zimekuwa zikitumia mali ya umma vibaya. Mabilioni ya pesa yanatumika, hayajulikani yalitumika vipi, na kwa hivyo pengine ni mambo kama hayo ndio wamekuwa wakiogopa, kwa sababu wanajua hizo pesa pengine zilipotelea mifukoni mwao. Na kwa hivyo watazamaji wangu, siku ya leo gavana wa kule Samburu County ndio amekumbana na kipindi kigumu, kwa sababu yeye amekuwa akisubiriwa kwa kipindi kirefu sana pamoja na Sakaja. In fact, hao wale watazamaji wangu ndio wametolewa warrant of arrest. Hapo awali gavana Johnson Sakaja alikuwa amevamiwa kule kwenye ofisi yake City Hall jijini Nairobi. Kwa bahati nzuri hakuweza kupatikana, alipatikana ya kwamba ameondoka na akaenda mafichoni. Siku iliyofuata yeye mwenyewe akajipeleka kule kwenye bunge la seneti na hatimaye akaweza kuulizwa maswali, akajibu yale ambayo anaweza, na akasema ya kwamba atakuwa anajifikisha kwenye zile Senate committees haweze kuhojiwa zaidi kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akiendesha kaunti ya Nairobi. Ni mfano tu watazamaji wangu wa viongozi ambao wamekuwa wakatili, ambao hawataki kufika kwenye bunge la seneti. Yani wanafanya maseneta ambao wanafanya kazi ya oversight wakuwe na kazi ngumu katika zile Senate committees, departmental committees ambazo wamekuwa wakiitwa wajiwasilishe. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi, hasa pale kwenye bunge la seneti. Watazamaji wangu, unaona ya kwamba maseneta wanawaita magavana hawakuji, maseneta wanawaita maminista hawakuji, na ni jambo ambalo watazamaji wangu sasa limefikia mahali mpaka warrant of arrest inatolewa ili hao viongozi wafikishwe pale cha lazima, kwa sababu sasa kama wameitwa kwa nia nzuri, kwa hiari yao wajilete, hawataki kujileta, si inamaanisha kwamba sasa ni serikali ndio itatumia nguvu kwa kuwakamata na kuwafikisha pale. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.